Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba hizi bwana ni tunzo nyingine tena ambazo zinakwenda kwa jina la EA, yani East Africa Entertainment Awards, au kwa kifupi wanaziita EAEA, yani East Africa Entertainment Awards. So initial names zake ndio inakuwa hivyo EAEA. So hizi ni tunzo ambazo zinahusisha zaidi, zimebezi zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini pia vile vile wameshirikisha baadhi ya wasanii wachache kutoka nchi za tofauti au nchi ambazo ziko karibu na Afrika Mashariki. Tukizungumzia Afrika Mashariki tunafahamu kwamba sasa hivi kuna nchi takriban 5, na pia vile vile wameshirikisha wasanii kutoka nje ya Afrika Mashariki kama vile Afrika Magharibi kule na pia vile vile South Africa. So of course nataka nikutajie hapa baadhi ya category ambapo of course tunafahamu kwamba kuna issue ambayo tulishaizungumzia kwamba kuna page ambayo ilikuwa imetangaza, nazungumzia page ya Wasafi, walitangaza wasanii ambao kutoka Tanzania ambao wamepata nafasi ya kuwania tunzo hizo, lakini Harmonize hakutajwa, akaleta mzozo mzito. So nikaona sio mbaya nikaleta full detail kuhusiana na wasanii ambao wameshirikishwa katika tunzo hizo za East Africa Awards, East Africa Entertainment Awards, ambazo pia vile vile kwa namna moja au nyingine naweza tu nika break it to you kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa nominated zaidi katika tuzo hizi. So tukianza katika category tofauti tofauti, ngoja tuanzie category hii hapa, ambapo hii bwana ni inaitwa Best Overall African Artist of the Year, yani msanii bora kwa ujumla, yani msanii bora wa Afrika. Hapa kuna Burna Boy, kuna Davido, Diamond Platnumz, Focalistic, kuna Wizkid pamoja na Simi. Lakini pia vile vile kwa upande wa People's Choice Best Africa Music Video kuna Dior ya Burna Boy na Wizkid, kuna Champion Sound ya Davido na Focalistic, Essence ya Wizkid na Tems, Love ya Love Nwantiti remix hiyo hapo ya CK. Na pia vile vile kuna Peru ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran, kuna Shopping Spree ya Davido, Chris Brown na Young Thug. Lakini pia vile vile kuna kipengele cha People's Choice Best African Hit Song, yani song bora ya Afrika. Kuna hii hapa ya Dio ya Ruger, kuna Ameno ya yua, ile Ameno nadhani unafahamu Ameno ni ile ngoma ambayo imetrend sana TikTok. Ameno, you want to bam bam, you want to chill with the big boys. Hiyo hapo ni ya jamaa anakwenda kwa jina la Goya Menor. Na pia vile vile kuna mtu kuna hii hapa, kuna ngoma nyingine hapa ya It Is What It Is ya Adekunle Gold, kuna Mona Lisa ya Sauce na Low J, kuna Sp Alcohol ya Joy Boy, Sip Alcohol ya Joy Boy, alafu kuna Understand ya Omah Lay. Okay? Kuna kategori nyingine hapa ya Discovery of the Year upande wa wanawake, kuna Angela ambapo wimbo wake na Kawa Kama, yani hapa ni msanii ambaye amefahamika zaidi kwa mwaka huu hapa 2022. Kuna huyu hapa ni Angela yuko nominated humu, wimbo unaitwa Kama ambayo yuko na Harmonize. Kuna R Ways Away, kuna Chepskogi, okay, kuna Miss P ya wimbo wake unaitwa Fall in Love, Queen P na Sarafina kutoka Tanzania. Of course, kuna Discovery of the Year kwa upande wa wanaume sasa male, hapa kuna Ibra, kuna Jay Melody, kuna John Black, kuna Lord Music, kuna Kusa na Mac Voice. Okay, kwa upande wa kategori nyingine, hii hapa ni kategori nyingine ya Artist of the Year. Burundi, msanii bora upande wa Burundi kuna Alvin Smith, Big Fizzo, Double J, MB Data, Natasha pamoja na Sat B. Hizi tunzo of course zitagaiwa pale Nairobi, Kenya, ndipo zitakapogaiwa. So zitafanyika hii issue nzima ita happen pale Nairobi, Kenya. Na pia vile vile kwa upande wa Artist of the Year, okay, nimeshakutajia, lakini pia vile vile kwa upande wa Artist of the Year kwa upande wa Tanzania, yani msanii bora wa mwaka kwa upande wa Bongo hapa Tanzania kuna Alikiba, Diamond, Harmonize, Nandy pamoja na Rayvanny, bila kumsahau Zuchu. Na pia vile vile kwa upande wa Artist of the Year upande wa Uganda kuna Azawi, Eddy Kenzo, Jose Chameleone, Fik Fameica, Spice Diana pamoja na Sheebah Karungi. Na pia vile vile kwa upande wa Artist of the Year upande wa Kenya kuna Bahati, Khaligraph Jones, Masauti, Nadia Mukami, kuna Nyashinski na Otile Brown. Kwa upande wa People's Choice Best Fashion Influencer, yani msanii ambaye anavaa zaidi, kuna okay, yani kwa upande wa fashion influencer, yani wasanii ambao wanajihusisha na fashion au influencer ambao wanajihusisha na fashion. Hapa kuna Fendi Vunjabei, kuna Hamisa Mobetto, kuna Juma Jux, kuna Kitupe, kuna Noel Ndela, kuna Wolper Stylish, okay? Haya, kwa upande wa People's Choice Event Host MC, yani MC bora wa events, kuna MC Cats, kuna Sendaire Isheja, kuna MC Garbi, kuna Jalango, kuna Dr. Ofweneke. Okay. Kuna hii hapa inaitwa Choice Best Female Celebrity Youth Icon. Hapa kuna Betty Kyallo, kuna Hamisa Mobetto, Huddah Monroe, kuna Jokate Mwegelo, Vera Sidika na Zari the Boss Lady. Na pia vile vile kwa upande wa East Africa People Choice Male Celebrity Youth Icon kuna Ali Hassan Joho, kuna Bobi Wine, kuna Churchill, kuna Jaguar, kuna Mwana FA pamoja na Johnson Sakaja. Na kwa upande wa category inaitwa Best People's Choice Best Film or Movie Star. Hapa kuna Aunty Ezekiel, kuna Brenda Wairimu, kuna Elizabeth Michael, kuna Godliver Gordian, kuna Idris Sultani na Nick Mutuma. Kwa upande wa People's Choice Best Showbiz Digital Platform hapa kuna Ayo TV, kuna Bongo 5, kuna Jalango TV, kuna Mungai Eve TV, kuna Sam Misago na Simulizi na Sauti. Okay? Kuna People's Choice Best Celebrity Couple, kuna Bahati na Diana, kuna Bebe Cool na Zuena, kuna Bill Nass na Nandy, kuna J Mo na Size and Reborn, kuna Naril pamoja na Aika na Vikenzo, kuna Nameless na Wahu. Okay, Nameless na Wahu ni moja kati ya couple ambazo za muda mrefu sana. Okay? Kuna People's Choice Best Record Label, record label bora. Hapa kuna upande wa EMB Records, kuna Kings Music Record, kuna Konde Music Worldwide, kuna Saldido Records, kuna Sol Generation Record pamoja na WCB Wasafi Record. Bwana, tunzo zimeshiba hizi category za kumwaga, kila engo wamegusa. Okay? Kuna People's Choice Best Comedian, kuna Arutu Nkusi, kuna Eric Omondi, kuna Joti, kuna Kansiime Ani, kuna Jungushi na Patrick Salvador. Aha, na pia vile vile kwa upande wa East Africa Choice Best Media Personality, hapa kuna Douglas Lwanga, kuna Lila Omi, kuna Mila Dayo, kuna Sheila Kalo Gushumba, kuna Willy Raburu, kuna Zamaradi Mketema. Pia vile vile kwa upande wa People's Choice Best Legendary Icon kuna Jose Chameleone, kuna Jua Kali, kuna Kidum, kuna Lady Jaydee, kuna Nyashinski pamoja na Professor J. Na pia vile vile kwa upande wa People's Choice Best DJ au DVJ, hapa kuna DJ Joe Mfalme, DJ Omi Crazy, kuna DJ Pierra Makena, kuna DJ Pius, kuna DJ Romy Jones the DJ, yani hapa ni RJ the DJ, kuna DJ Senorita. Okay. Kwa upande wa Best Hit Video Director hapa kuna Eris Mzava, kuna Anskana, kuna Ivan, kuna Julie B Mizo, kuna Kenny, kuna Nezo Montana, kuna Chris, kuna Deska Torres, kuna Doz, kuna Jordan Helklin, kuna Jose, alafu kuna Mike Loli P. Hao ni madirector. Na kwa upande wa Best Audio Producer, yani hitmaker, maproducer ambao wametengeneza hit zaidi, hapa kuna Kimambo on the Beats, kuna Liza Classic, kuna Motif Didon, kuna Esto Kizi, kuna Vicky Pondis, kuna Yogo on the Beat, kuna Andre on the Beat, kuna Ehaj, kuna Marvo on the Beat, kuna Mocco Genius na Sim pamoja na Nesda Venom. Okay. Pia vile vile bwana, kuna hii hapa category nyingine ya Best Female Rap Star Hip Hop Act. Hapa kuna Cheps Kogei, kuna Cheps Kosgei, okay? Kuna Diana B, kuna Femi One, kuna Frida Amani, Rosary na Saru. Pia vile vile kwa upande wa Best Male Rap Hip Hop Act hapa kuna Darasa, kuna Dogo Janja, kuna Khaligraph Jones, kuna Nay wa Mitego, Octopizzo na Stamina. Okay? Na pia vile vile kwa upande wa Best Live Band Performance Act kuna Barnaba Classic, kuna Christian Bella, kuna H Art the Band, kuna Medi, kuna Sauti Sol pamoja na Sheba Karungi. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best Lovers Choice Music Video kuna Cheketua, okay, Cheketua wameandika ya Barnaba na Alikiba, For Your Love ya Mbosso na Zuchu, kuna Raha, kuna Sina Neno ya Jux, kuna Wanaweweseka na Zai ya Mawasama. Na pia vile vile kwa upande wa Best Dance Hit Song, yani mziki wimbo bora wa dance. Hapa kuna Baikoko, kuna Kelebe, kuna Back It Up, kuna Sukari, Teach Up wa Harmonize pamoja na Unachezaje, Unachezaje ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kwa upande wa Inspirational Hit Song hapa kuna wimbo kama vile wa Bahati, Wewe ni Mungu, Wanibariki, Thank You God, My Year, Azawi, kuna Manifest na Jaja. Okay? Category ni nyingi kiukweli, category ni nyingi sana, lakini best Bongo Music Video kuna Baila ya Rayvanny, kuna Bia Tamu, Loyalty, Nyumba, Oya Oya na Sandakalawe ya Harmonize. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best Bongo Hit Song nimekutajia hizo hapa, kuna Iyo, kuna Lala ya Rayvanny, kuna Utu ya Alikiba, Nimekuzoea ya Nandy, Sukari ya Zuchu na Teacher ya Harmonize. Hii ni moja kati ya category ambazo zimehiti kweli kweli, yani category ambazo zimeshiba. Album bora ya mwaka kuna album ya Definition of Love ya Mbosso, kuna High School ya Harmonize, kuna One Like This, kuna Only One King ya Alikiba, Slave Become a King ya Darassa na The African Princess, The African Experience ya Willy Paul. Pia vile vile kuna group bora, kuna Sauti Sol, kuna Navy Kenzo, kuna Mabantu, kuna H the Band, B2C, kuna Mbogi Goini na pia vile vile kwa best female artist hapa kuna Nandy, Zuchu, Spice Diana na wengine kibao. Lakini pia vile kwa best male artist kuna Alikiba, Diamond Platnumz, Eddy Kenzo, Harmonize, Otile Brown na Rayvanny. Aha. Haya, ukiachana hiyo pia vile vile kuna best overall artist group. Hapa kuna Alikiba, Diamond Platnumz, Eddy Kenzo, Nandy, Rayvanny na Sauti Sol. Lakini pia vile vile hizo ndo category by the way. So hizo ndo category ambazo zipo zitakuwa zinawaniwa kwa ajili ya watu kupiga kura, kwa ajili ya watu kushinda na vitu vingine kama hivyo. Kwa details zaidi jinsi ya kupiga kura, pita katika page yao ya EAEA_awards kwa ajili ya kupata full detail kuhusiana na hiyo issue. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.